My son, never show mercy. They are prey.
Movie ambayo washikaji zangu wameniambia nitoe review ni movie ya Kraven the Hunter, movie kutoka Sony. Nikachukua time yangu nikaangalia, nikasema hapana, lazima nikupe habari kuhusiana na Kraven the Hunter. Karibu sana katika review ya Kraven the Hunter. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies inSwahili. Hakikisha tayari ume subscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. Na hii ni review ya Kraven the Hunter. Movie ya Kraven the Hunter inaanza ikimwonyesha huyo Kraven mwenyewe yupo katika basi la wafungwa huko Russia na anapelekwa katika gereza moja ambalo lipo Russia huko huko. Baada ya kuingia ndani ya gerezani, anafanikiwa kumuua mtu ambaye alipanga kwenda kumuua kwenye hilo gereza. Mwisho siku anakimbia na kuondoka zake. Kwa hiyo wakati anaingia gerezani, ile yote ilikuwa ni plani tu, sio kwamba alikuwa ni mfungwa. Aliingia kwa plani maalum kwa maana tu ya kwenda kumuua huyo mtu ambaye anahitaji kwenda kumuua. Baada ya pale tunapewa history ya miaka kadhaa nyuma, ambapo sasa Kraven alikuwa ni mdogo kabisa, na Kraven jina lake anaitwa Siege na ana mdogo wake mwingine anaitwa Dimitri. Wana baba yao, baba yao huyu ni drug dealer na ni father fulani hivi wa Kirussia ambaye ana roho fulani ngumu sana, anahitaji hata vijana wake wasiwe vijana wale ambao ni lele mama. Siku moja akawachukua akawapeleka North Tanzania kwa ajili ya kwenda kuwinda huko. Japo tumeonyeshwa ni North Tanzania, lakini ukiangalia vizuri, ukichunguza katika ile movie, sio kwamba kweli walikuja Tanzania, hapana, ile ni CGI tu, wala sio kwamba kweli walikuja Tanzania. Wakati huo, wakati wanaenda kuwinda, bahati mbaya akatokea simba, simba ambaye anaonekana ni mkubwa sana. Wakati yule simba anatokea, mtu ambaye alikuwa mbele ni Siege na mdogo wake Dimitri alikuwa nyuma. Akatoa bastola na kutaka kumpiga risasi, ila akasita, akarudisha bastola chini. Simba naye akapoa. Baba yao alikuwa kwa mbali kidogo, akampiga risasi yule simba. Simba baada ya kupigwa risasi, basi akamrukia yule Siege na kumngatangata, akambeba na kukimbia naye. Ila wakati huo, wakati wao wako kule North Tanzania, kuna mtoto mwingine anaitwa Calypso, alikuwa ni mdogo sana, na yeye pia alikuwa na familia yake kule, na alikutana na bibi yake. Bibi yake alimpa majani fulani hivi ambapo yalikuwa katika chupa maalum, akamwambia kwamba hii ni dawa ambayo mtu yoyote ambaye ameumia sehemu yoyote akinywa hii ina uwezo wa kumponya na akarudi akawa mzima kabisa. Sasa wakati yule simba amekimbia na yule Siege ama Kraven, kipindi hiko ni mdogo, akafika sehemu akamtupa chini. Baada ya kumtupa chini, akatokea akamuona yule Calypso pale, wakati ni mdogo kabisa. Simba yule bahati mbaya na yeye alikuwa na jeraha la damu. Damu ile ikatoka, tone lake la damu likaingia katika kidonda ambacho kilikuwa wazi cha yule Siege, na simba akaondoka zake. Yule mtoto akatokea pale akamuona yule Siege iko pale, akamnywesha ile dawa ambayo amepewa na bibi yake. Baada ya kumnywesha ile dawa, wakatokea watu wakambeba yule dogo pale ambaye ameumia. Yule dogo wa kike akamwachia karata fulani hivi ambaye aliachiwa na bibi yake, akamwekea katika mkoba wake, akamwekea yule Siege pale. Akapelekwa mpaka hospitali. Hospitali kufika, dogo akakata moto kabisa. Watu wakajua huyu amefariki, wakawa wanataka kuandika ripoti ya kifo. Ila bahati mbaya akaamka. Kuamka akatokea baba yake. Baba yake akamwambia, wewe vipi, mbona lele mama, kwa nini umeshindwa kupiga risasi? Basi tunaondoka zetu, tunarudi nyumbani. Wakarudi zao, ambapo wao nyumbani kwao ni London, ni wa Russia lakini wanaishi London. Kufika pale baba yake akamuita, akamwambia, bwana sikiliza, mimi nataka nitengeneze mazingira kwa sababu nikitoka mimi mtu ambaye ataongoza hii familia baadaye ni wewe. Sasa dogo alikuwa hapendi yale mambo. Kufika kuangalia vizuri akakuta kichwa cha yule simba ambaye amemng'ata baba yake, kumbe alimuinda akamuua yule simba na akamfanya kama urembo, amemweka nyumbani. Dogo akamind sana, ikabidi sasa dogo aondoke bwana. Akamwambia mdogo wake, mimi naondoka. Usiku akatoroka, akamwacha mdogo wake nyumbani, yeye akaondoka zake kwenda kuishi mapolini huko. Kufika kule ndo akagundua, mbona na vitu vya ajabu, mbona na vitu fulani na strengths ambazo sikuwa nazo, nasikia kutoka mbali, naona mbali zaidi, naweza nikaruka kwenye umbali ambao sio wa kawaida. Basi akawa maisha yake ni kule kule mpaka kuwa mtu mzima. Kwa kazi yake ni moja tu, ni kuwa anawinda watu ambao ni watu wabaya na kuwaua. Ila siku zote Kraven alikuwa shida yake ni moja tu, kuweza kumtafuta yule mtoto ambaye alimwachia ile karata wakati ni mdogo. Na bahati nzuri akafanikiwa kukutana na Calypso, wakati huo ni mtu mzima kabisa na ni mwanasheria. Wakapiga story, akamwambia ukweli kuhusiana na yeye kwamba bwana, toka umenipa ile nimebadilika, nimekuwa mtu wa ajabu sana, na kuna vitu ambavyo ni moja, mbili, tatu, naomba unisaidie tufanye kazi pamoja. Calypso mara kwanza akapotezea hivi, akamwambia kwamba wewe ni mwanasheria, upo ndani, una list ya watu wengi sana ambao unawafahamu, unaweza kunisaidia mimi kupata majina ya watu ambao nahitaji kuwapata.
Ila siku moja mdogo wake Dimitri alimpigia simu kaka yake na kumwambia kwamba bwana, birthday yangu, naomba uje katika birthday yangu. Jamaa kufunga wala nini, akaenda katika birthday ya mdogo wake. Lakini mshikaji siku zote alikuwa na baba yake, yani as hivi, yani baba yake ana mind kinoma noma, kwa sababu baba yake anajua ni vitu gani ambavyo anadili navyo. Wakafika pale wakaenjoy vizuri, mwisho siku akarudi nyumbani kulala. Lakini mshikaji baada ya kuingia ndani akawa haenjoy sana kulala, kwa sababu pale kuna makelele mara mafeni nini. Kumbuka yeye ana sense na anasikia mbali sana. Ikabidi atoke akaenda sehemu nje kabisa, akaenda kulala. Baadaye anarudi zake nyumbani asubuhi, anakuta mdogo wake ametekwa na watu na anashuhudia wale wanaondoka na gari. Akajaribu kukimbiza ile gari lakini hakufanikiwa kuwakamata wale watu. Mwisho wa siku akaanza sasa kupanga plani kutaka kujua ni nani ambaye amehusika kumchukua mdogo wake. Ikabidi sasa amtafute yule Calypso kumwomba msaada kupata data ni nani ambaye amehusika na kumchukua mdogo wake. Baada ya kufanya uchunguzi akagundua ni nani ambaye amemchukua mdogo wake, lakini baada ya kufika huko akakuta sehemu ambayo ni mtego tu, watu wamemtegea. Akagundua kwamba mtu ambaye amemchukua mdogo wake ni mtu ambaye anamjua kwa jina la Kraven vizuri kabisa, kitu ambacho kwake ni siri sana. Akajiuliza ni nani ambaye amehusika na hii issue nzima, nani ambaye ananijua katika jina hili mpaka ameweza kuwapa watu hizi information. Baada ya kujiuliza sana ni nani ambaye amehusika na kumchukua mdogo wake, ila ni mtu mmoja anaitwa Rhino. Rhino huyu ni mshikaji ambaye ana kundi lake pia, na ni mtu ambaye alishai kufanya kazi na baba yake huko zamani. Rhino huyu alichofanya ni kuchukua chemical za Rhino mnyama, na akajitengenezea yeye mazingira, akajimix. Mwisho wa siku yeye kuna kama pipe fulani hivi amejichomeka hivi ya kuweza kupoza yale makali. Akichomoa hiyo pipe, ile chemical akichomoa, basi mwili wake unabadilika kabisa, unakuwa ni kama Rhino, na hata ukimpiga risasi haingii, lakini akiweka ile pale ndo kama ina neutralize, anarudi kuwa binadamu wa kawaida. Sasa huyu ni mtu ambaye amehusika na kumchukua huyo mdogo wake Kraven the Hunter. Walichofanya ni kumtumia mdogo wake awaambie wapi ambapo kaka yake alipo. Akaenda hadi kule, zikapigwa. Baada ya kupigwa, mwisho wa siku jamaa, unajua steering lazima ashinde. Baada ya kufanya uchunguzi vizuri, jamaa ndo akaja kugundua kumbe mtu ambaye amehusika na kutoa information zake ni baba yake. Baba yake aligundua vizuri kuhusiana na mwanae kwamba ndo ambaye anafanya 1 2 3. Walichofanya ni kumpa yale majina Rhino. Alijua kabisa kwamba Rhino ni mtu ambaye anaweza akauliwa na Kraven the Hunter, kwa sababu baba yake alikuwa na bifu na huyu Rhino, lakini akajua mimi peke yangu siwezi kumpiga Rhino. Kwa hiyo kitu alichofanya ni kutoa jina la mwanae kwa Rhino ili Rhino aje kufanya battle na mwanae, ili anajua kabisa kwamba Rhino lazima atafariki, na Rhino akifariki basi yeye yule adui wake anakuwa amemalizwa kwa njia ambayo ni nyepesi sana, kitu ambacho Kraven akaja akagundua baadaye. Baada ya kugundua akamwambia baba yake, unajua muda mrefu sana nilikuwa nataka nikuue lakini nimeshindwa, lakini so kesi wala nini, akaondoka. Lakini wakati huo tayari alimletea mnyama yule bear. Kwa hiyo baba yake akauliwa pale na bear, kwa sababu baba yake naye alikuwa anafanya vitu ambavyo sio vizuri. Baada ya pale mshikaji akarudi mdogo wake sasa ndo akawa ndo head ya familia yule Dimitri. Lakini sasa mdogo wake naye amekuwa sasa hivi ni mtu fulani ambaye ana michongo fulani ambayo sio mizuri, na amepata daktari amemfanyia kitu, na yeye sasa hivi amekuwa na uwezo wa kuweza kujibadilisha katika fomu ya mtu yeyote yule. Na hii ni kwa sababu mdogo wake ni mtu ambaye katika familia alikuwa mtu fulani mpole, yani mjinga mjinga. Sasa baada ya kuona kwamba ametekwa hivi vile, kila mtu anamsema kwa sababu ni mjinga, kuna kitu amefanya, naye siku hizi amekuwa ni kama mafia, anaweza akajibadilisha katika fomu ya mtu yoyote yule, kitu ambacho Kraven akamwambia, unajua kabisa siwezi kuruhusu wewe uje kufanya chochote kile. Kwa hiyo inaonekana kabisa movie ambayo inafuatia villain labda atakuwa ni mdogo wake, sijajua. Kwangu mimi ukiniuliza nitatoa rate kiasi gani kwenye hii movie, labda ni 7 ya 8 ama 8 kwa 2, kwa sababu movie iko vizuri, na kikubwa ambacho mimi nimependa ni jinsi ambavyo wametengeneza story yake. Storyline imekaa poa sana, na tumeona kuna sehemu imeonyeshwa pale North Tanzania. Kwa hiyo Tanzania kidogo tumepata hata kikolabo cha maneno, japo ile sio actual Tanzania, ni CGI wametumia pale, lakini kitendo cha kuandikwa pale, of course tumepata hiyo nafasi kubwa ya kuweza pia dunia kututambua. Na kwa nini nimetoa 7 ya 8 ama 8 ya 2? Kwa sababu kuna kitu ambacho sijapenda katika action. Actions kidogo zimekuwa za kawaida sana. Natamani director ambaye amedirect Spider-Man angepoa hii movie, kwa sababu movies za design hii zinamhitaji mtu wa design hiyo, kwa sababu jinsi ya kurukaruka na vitu vingine. Lakini pia hata jinsi ambavyo adui yule Rhino amefariki ama jinsi ambavyo amekuwa defeated na Kraven, ni style fulani ya kawaida sana. Yaani mapigano ilikuwa yanatakiwa ya mapigano fulani hivi, bumper to bumper, yani mapigano fulani ambayo ni ya unyama sana, japo mimi sijapenda katika yale matukio. Unaweza ukaniambia wewe ni kitu gani ambacho umependa katika movie ya Kraven the Hunter, lakini pia nini ambacho hujakipenda, nini ambacho unatamani kingefanyika, nini ambacho unatamani kisingefanyika. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tusema movies in Swahili.
My son, never show mercy.